Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Bado holiday season inaendelea. Leo tufanye makoronya pamoja na kuku wa kuchoma. Mwanzo kabisa tutaanza kumtengeneza kuku. Hapa nimeshamuosha, yupo msafi. Tutamtia marination. Na kwenye marination yangu leo niko na mchanganyiko wa kitunguu saumu, tangawizi, pilipili mbichi, chicken masala na manjano na pilipili manga, katia na chumvi, kakamulia na limau. Alafu sasa nitachanganya vizuri kwenye kuku ili viungo viweze kuingia vizuri. Kama hapo unaona mimi niko na pepeta, nataka viungo viweze kuingia vizuri kwenye kuku. Kisha tutaweka pembeni, tuiache imarinetike. Kisha moja kwa moja tuingie kwenye mapishi ya pasta. Tutaanza kukaranga kitunguu kwenye mafuta ya vegetable oil iliyopata moto. Kisha tutatumbukizia na kitunguu saumu. Tutaongeza na kijiko kimoja cha curry powder na kijiko kimoja cha manjano. Tutaacha ikarangike vizuri. Alafu pande huu mwingine tutagretiwa tomato. Tutatia tomato kwenye kitunguu, tuiache ikarangike. Kisha tutaongezea na vijiko viwili vya tomato paste. Tutatia na pilipili boga. Kwa hapa kando tumebandika maji yamepata moto, tutatilia chumvi. Kisha tutaongezea na zile pasta ama makoronya kwenye maji ya moto. Tutaacha zichemke mpaka iive. Itakuwa kama hivi. Alafu kisha tuta drain haya maji yote kwa sababu makoronya yameshaiva. Zikiwa kavu utachukua ile tomato paste ama mchanganyiko wa tomato tuliokaranga, tutaongezea kwenye makoronya. Unaona iko na mafuta ya kutosha, kwa hivyo hatutaongezea mafuta tena kwa juu. Kisha tutachanganya vizuri tomato paste iweze kuingililiana na makoronya yetu. Kisha hapa utaonja kama chumvi imetoshea. Kama hapa kwangu chumvi ilikuwa haijatoshea, nikaongezea chumvi kidogo.
Tibadi.
Utaiacha ninio ikauke ile excessive maji, kisha tuepue.
Na mimi.
Tutachoma kuku wetu kwenye mafuta yaliyopata moto. Akishaiva pande zote mbili kama hivi, tutamwepua. Pasta yetu ama makoronya hapa yameshaiva, so tutayapakua ama kuyaandaa. Tutayatia vizuri kwenye sahani, kisha tuweke na yule kuku wetu wa kuchoma kwa juu. Mashallah, naona vile sahani imependeza. Basi watoto walikula makoronya na watu wazima walikula sima na kuku na kachumbari. Na hapa niko najipakulia.
Karibuni tule, watoto hapo wako wana enjoy makoronya yao na mimi na enjoy sima yangu. Karibuni tena Munira Coastal Food, mapishi mengine siku nyingine. Kwaherini.